Ikitokea kuna shabiki wa Mtibwa, shabiki sijui wa Tukuyu, shabiki sijui amekuja kavaa jezi yake ya timu yake, usimtoe kwa vurugu uwanjani. Mkaribishe aketi aangalie mpira. Ila ukimwona tu umuelewielewi, yaani mtu kaja pale mara mikono inaipinda pinda, mara miguu inacheza cheza, mwambie shehe vipi?
Eh, unajua sio mwenzetu.
Anaweza akawa sio mwenzetu ila amekuja kuangalia mpira.
Eh.
Anaweza akawa sio mwenzetu amekuja kufanya vitu vyake vyeusi pale. Huyo ndio udili naye. Mtu kaja pale mara viatu kageuza.
Lakini sio kwa vurugu.
Mapema tumwambie bwana sikiliza. Geti lile pale kaangalie kwenye TV.
Kwani hali kugeuza viatu inahusiana nini na mpira?
Wewe si mdogo hujui vitu, mimi mkubwa nakwambia. Mimi nimewahi kuliona jua.
Eh.
Wawe makini sana wanayanga, miguu chini angalia. Mtu kaja pale na ndala kazigeuza kulia kushoto kulia. Mapema baba kaka vaa vizuri au kama uwezi outside.
Na hii kauli yake ya kusema kwamba anatamani kuona Simba tu ndio anabakia, unaisemaje?
Achana nayo, achana nayo. Sisi sasa hivi share akili yetu ipo kwenye kwenda hatua ya makundi. Basi hatupo hapa kwa ajili ya kujadiliana na watu wengine. Tuko hapa kuijadili Yanga Afrika inakwendaje kwenye hatua ya makundi. End of the story.
Na vipi kuhusiana na mchakato wa kocha? Mnakwenda kucheza bila kuona kocha mkuu?
Tunaye kocha Patrick Mabedi ambaye anasimamia hii mechi. Na ndani ya hizi siku tatu kama nilivyowaambia jana, tutakuwa tumeshakamilisha mchakato wa kocha. Tutakuja kumtangaza kocha wetu. Huenda Jumamosi na yeye akawa ameketi jukwaani. Akawa anaangalia burudani.
Kocha mkuu huyo.
Huenda Jumamosi akawa ameketi anaangalia burudani.
Anatokea wapi? Unaweza kutuibia?
Mambo sasa hivi yanamalizikia mwisho mwisho. Sasa nikuibia nitakuwa nimeiba siri za ofisi hizo.
Ali, kuna ukweli wowote kuhusiana na Yanga kuhusishwa na aliyekuwa kocha wa Simba Fadlu Davids?
Hapana. Hiyo taarifa ni ya uongo.
Nimezisikia za ndani.
Sio kweli. Fadlu yuko Raja huko na hatuna mpango na hayupo kwenye hesabu zetu.
Hamna mpango naye.